Sema kuanzia leo neema ya kifalme iwe juu yangu kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema nimepokea. Sema nimekwisha kuponywa kwa damu ya Yesu. Amen. Tunaenda leo kujifunza somo kwenda viwango vingine. Tunaenda leo kujifunza somo kwenda viwango vingine. On next level. Viwango vingine. Wangapi wako tayari kuviendea viwango vingine? Sijasikia. Wangapi wako tayari kuviendea viwango vingine? Sema amina kwa jina la Yesu. Lazima ujue makusudi ya kuzaliwa kwako. Mimi nilizaliwa ili kumsumbua shetani. Hilo ndo nilozaliwa, kusudi la kuzaliwa kwangu. Yaani kipindi changu chote sielewi nani atanipokea kijiti huko mbele. Lazima asumbuliwe shetani kupita kawaida katika jina la Yesu. Amen. Kwenda viwango vingine. Kwenda viwango vingine. Namba moja, bila viwango vipya hamna ongezeko. Bila viwango vipya hamna ongezeko. Kuanzia ufahamu wako usipobadilika, ufahamu wako usipopona, huwezi ukaona ongezeko. Utakuwa yule yule miaka yote kwa sababu hujapona, kwa sababu umekuwa yule yule. Kama unataka kubadilika viwango vipya, lazima ukubali ya kale yapite. Lazima ukubali ya kale yapite. Yakishapita ya kale yanakuja mapya. Yaani mapya hayawezi kuja wakati unang'ang'ania ya kale. Kuna watu wanatamani mambo mapya yaje kwenye maisha yao wakati wamebeba ya kale. Wamebeba niliumizwa na fulani, wamebeba fulani alinitendea hivi, wanabeba kwamba huyu alinifanyaga ubaya huu. Yale mambo ulimwengu wa leo yanakuchelewesha, kwa sababu ili mambo mapya yaje, ya zamani sahau. Unapong'ang'ana kusahau ya zamani, hata ukitaka leo kuna tiba ya BP. Nasema leo hapa kuna tiba ya BP. Sasa ili upone BP, achana na vyote vilivyowahi kuumiza wala umevibeba moyoni. BP inaondoka dakika moja. Hivi nakuagiza, kama kuna mtu anakudai madeni, mfuate, kamwambie ukweli, nitakulipa deni lako katika jina la Yesu. Hiyo ndio dawa ya kushinda. Na hiyo ndio dawa ya kushinda. Ukitaka kupata ushindi usiogope. Ukitaka kupata ushindi usiogope. Sasa viwango vipya. Okay, hebu twende tusome Mathayo 14, Mathayo 14, Mathayo 14 mstari wa 22. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuagana mkutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwa koko peke yake. Tuseme wote, alikuwa koko peke yake. Sema alikuwa koko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katika bahari, kikatabika sana na mawimbi, maana upepo, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kikatabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya jioni, tuseme wote, hata wakati wa zamu ya jioni ya usiku, Yesu Akawaendea akienda kwa miguu ya bahari, akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa wewe niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kutazama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akawanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? 32. Nao waliopanda chomboni upepo ulikoma, nao walikuwemo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Inua mkono juu niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mfalme wa falme. Asubuhi ya leo tunaenda kusikia nguvu zako za ajabu, tunaenda kuona uweza wako wa ajabu, kwa sababu wewe ni uweza, wewe ni nguvu. Tunakusujudia, tunakuabudu katika jina la Yesu Kristo, amen. Namba moja, bila viwango vipya hamna ongezeko. Bila viwango vipya hamna ongezeko. Namba moja, Isaya 43:18 anasema, tazama ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ili mapya yatokee, lazima uachane na viwango vya zamani. Lazima uache kutembea kama mtu wa zamani. Lazima uache kuwa na mitazamo ya kizamani. Lazima uache kuwa na mitazamo ya kijinga. Wakikuongelea kidogo na unawajibu, maanake una mitazamo ya kizamani. Mtu mwenye level ya juu anaenda level nyingine, hana uwezo wa kubishana na mtu mwingine. Mtu mmoja sema amina. Mtu mmoja sema amina kwa jina la Yesu. Sasa level yako ndio itakayokutambulisha. 2025 kuna level ambazo itakiwa tutembee nazo, hizo zitutambulishe katika jina la Yesu, kwa sababu bila level huwezi ukatambulishwa kwenye biashara, kwenye ndoa. Kuna level ambayo ukitembea nayo kila mtu ataitamani hiyo level, na mambo makubwa yataanza kupata kwa sababu ya hiyo level. Level ni viwango vipya. Leo Roho Mtakatifu ataachilia viwango vipya. Sikiliza, Yesu huyu anawaambia wanafunzi wake, anawaambia leo vukeni, nendeni mpaka ng'ambo, tangulieni. Hebu angalia huko na Yesu anawaambia tangulieni mwende ng'ambo. Alafu anapotangulia, kwanza cha kwanza wakakataa. Wakakataa. Biblia anasema akawalazimisha. Kumbe kuna vitu vya kulazimisha huwezi kuvipata. Lazima ulazimishe kwa maombi. Yeye akawaruhusu nendeni, afu yeye akaenda mlimani akatafuta level zingine, maana alijua chombo kitapigwa. Kila unapoiendea biashara, funga na kuomba, jiandae kimaombi, jiandae kwa kusoma neno, halafu ingia sasa kwenye hiyo biashara, utafanikiwa katika jina la Yesu. Sasa Yesu akaenda. Baada ya kwenda, wakashangaa saa 4 majira ya jioni anatokeza mlimani, na mlimani akaenda peke yake. Kuna kipindi utaenda peke yako, kwa sababu hivyo vitu inatakiwa vipate wewe peke yako. Unaweza ukabaki peke yako, watu wakakuacha, wakakutangulia mbele. Sio kila aliyetangulia kibiashara eti amekushinda kimaisha. Kweli wanafunzi walitangulia, afu Yesu alikaa mlimani anaomba, afu akashangaa anatafuta level, kwa sababu aliye juu ni rahisi kuokota kilicho chini kwa jina la Yesu. Anayenielewa sema amina kwa zaidi ya mwezi hapo kwa Yesu. Ndio maana akapanda level. 2025 Tunapanda level ya kuzaa matunda, tunapanda level ya kufanya mambo makubwa. Yesu alipopanda level, lazima uhame kwenye mawazo ya kawaida. Ukishapanda level, vitu vya level ya juu vitakutafuta, kwa sababu umeamua kupanda level. Ukipanda level unakuwa sio kawaida. Yesu akaenda kuomba, na baada ya kumaliza maombi Yesu, kilichotokea, chombo kimepigwa, akaanza kutembea juu ya maji, akaanza kutembea juu ya maji. Wanafunzi wake wakasema, huyu ni yeye au imekuwaje? Petro akachungulia akasema, hapana, kama ni wewe niruhusu nikufuate. Kama ni wewe, ukiwa na Yesu utaifuata biashara, utaifuata ndoa, utafuata chochote. Kama ni wewe Yesu, niko na wewe, niruhusu nifanye mambo makubwa. Hawajanielewa hapa. Kama ni wewe Yesu, niruhusu nifanye hili jambo. Ukiwa na Yesu utafanya kitu chochote katika jina la Yesu Kristo bila kuogopa. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Level lazima ukubali kupanda level. Ukipanda level, vitu vya level vitakutafuta. Si nani yuko tayari kupanda level hapa? Si nani yuko tayari kupanda level? Nami leo nakutabiria utoke level ya chini uende level ya juu katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu level zetu ziko juu. Yesu akasema, nikiinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu. Hakusema akiwa chini. Akiwa chini hana uwezo wa kuwavuta watu. Na wewe utafuta biashara, wanapandisha viwango vyako vya rohoni, wanapandisha viwango vyako vya rohoni. Akikupandisha Bwana, kila kitu kitainuka. Nani anakalishwa juu ya mlima leo? Utakaa juu ya mlima kuliko adui zako, afu kila kitu kitakutafuta. Sema amina kwa jina la Yesu. Yesu akawalazimisha wanafunzi wake, tangulieni ng'ambo. Sio kila aliyekutangulia amekuzidi. Sio kila aliyekutangulia kujenga nyumba amekuzidi. Sio kila aliyekutangulia kufungua kanisa amezidi. Hapana, wewe endelea kushughulika na maombi. Baada ya kuingia kwenye maombi mwamba, Yesu anawaambia nyie nendeni, hapa akawalazimisha. Leo nalazimisha ndoa yako itokee kwa jina la Yesu. Leo nalazimisha biashara yako itokee kwa jina la Yesu. Leo nalazimisha kila anayezuia maisha yako, namlazimisha kuachie katika jina la Yesu. Aliwalazimisha, nendeni mpaka ng'ambo. Nenda mpaka wapi? Nataka nisikie sauti. Nenda mpaka wapi? Wangapi wanaenda ng'ambo hapa kwa jina la Yesu? Kumbe maisha yako sio hapa, maisha yako yako ng'ambo, yako ng'ambo yako. Leo ninafungua njia katika jina la Yesu. Yesu mzuri sana. Sema amina kwa jina la Yesu. Hapa niingize ufunuo. Sema amina kwa jina la Yesu. Ukikaa juu ya mlima, kwa nini alienda kuomba? Sababu ya kwenda kuomba kukaa juu ya mlima ili avione vilivyo chini. Ndio maana akaomba juu ya mlima, akashuka kirahisi juu ya maji. Waliomtangulia wanashangaa, anatembea huyu mtu aina gani? Sisi tumeondoka na meli, sisi tumeondoka na boti, afu yeye eti amekuja. Hapana, aliye juu yuko juu ya yote, aliye juu yuko juu ya yote. Mwanangu, komaa na Yesu, wewe nisaidie. Kataa dhambi tu, kataa uzinzi tu, kataa kuabudu na uzinzi, kataa kuabudu na uchawi, kataa kuabudu na uongo, kataa bana. Wengi wamekuwa waongo leo, hata wahubiri, hata waimbaji wengi wamekuwa waongo, wengi wamekuwa wazinzi. Mbingu haiko hivyo. Ukitaka kwenda level zingine, acha uzinzi, panda level. Mtu mmoja aseme amina zaidi ya wenzio watatu. Sema amina zaidi ya wenzio katika jina la Yesu. Level huwezi ukapanda na uzinzi. Lazima uache uzinzi, lazima uache uongo, lazima uache dhambi. Ukiacha dhambi, kuna level utakutana nayo ambayo sio ya kawaida. Ni kweli kuna watu wametangulia na mtumbwi mbele yako, ni kweli kuna watu wametangulia na biashara mbele yako, ila kuna level ambazo zitakuja kwa watakatifu. Hii Tanzania itanyamaza, hii Tanzania tutainyamazisha, hii Tanzania haitatuweza tena kwa sababu ya zile level. Wangapi wako tayari kupokea level?
Leo kataa dhambi, ingia kwenye maombi. Huyu mama alikuwa anaomba hizi. Yesu ameingia si jioni, maanake toka saa 12 hadi saa 4 usiku yupo anaomba, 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 anaomba. Sasa kilichotokea, Yesu huyu alipomaliza kuomba akalikanyaga tatizo. Hakuna atakayemweza anayeomba kwa jina la Yesu. Shida kanisa, wameacha maombi, wamekuwa waongo waongo, wamekuwa wazinzi wazinzi. Uzinzi unakutoa kwenye mikono ya Bwana. Usiabudu bila Yesu. Nasema usiabudu bila Yesu ndani. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Yaani abudu ukihakikisha ukiwa na Yesu ndani. Wale watu wameenda, Yesu amewalazimisha, wameenda, wamefika katikati ya bahari, katikati ya bahari, kati chombo kikaanza kuyumba. Kuna kipindi watu watakuacha uende peke yako. Usikate tamaa. Ikifika zamu ya kwenda peke yako, kuna ushindi usio wa kawaida. Yaani kuna kipindi wakuache uende, wakuache uende, wakuache uende kwa jina la Yesu. Hata mimi kuna mara niliwaambia niacheni niende kwa jina la Yesu. Nenda peke yako kwa jina la Yesu. Uende kwenye maombi, usiende kutenda dhambi. Ukiingia kwenye maombi utashinda chochote. Mtu mmoja aitika amina hapa zaidi ya mwenzie. Wakikuacha nenda peke yako, nenda peke yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna kipindi inatakiwa kupanda viwango, utabaki peke yako. Watu wanakuacha, hata waliokuahidi kusaidia kusaidii. Alafu Yesu anatokeza majira ya saa 4. Yeye amesema twende mpaka ng'ambo, mafanikio yako yako ng'ambo. Hapa Mathayo anasema wakamwacha, yeye ameenda mlimani, afu akawalazimisha waende ng'ambo. Leo nakulazimisha kwa jina la Yesu. Leo nakulazimisha ukamiliki kwa jina la Yesu. Leo nakulazimisha ukatawale kwa jina la Yesu. Wakikupiga vita, endelea mbele kwa jina la Yesu. Wakikukataa, endelea mbele kwa jina la Yesu. Mashujaa wanatengenezwa na vita. Shujaa hatengenezwi na chakula. Shujaa anatengenezwa na vita. Kwa lazima uwe mtu shujaa, utengenezwe na vita. Hata waliokuwa na kuelewa wakatae kwa sababu ya aina ya msimamo wako. Wewe ndio shujaa. Shujaa anatengenezwa na vita. Shujaa anatengenezwa na vita. Mlokole anatengenezwa na majaribu. Hata usipoitika ndio kweli huu. Kuna mahali itakiwa upite, wote wakuache, afu baki na Yesu. Uone anapokuja zamu ya saa 4. Kuna mtu Yesu anashuka juu yake leo. Anakuja pale ulipochoka, ulipokata tamaa. Hapo anatokeza mwanaume Yesu. Anasema niko pamoja na wewe. Wote kweli wamekuacha. Afu mwamba anatokeza, anakuja mbele yako, anakanyaga maji. Petro anasema hivi, kama ni wewe nikufuate, kama ni wewe nikufuate. Kuna kipindi kubali kubaki peke yako, ili Mungu akuletee msaada. Kuna kipindi baki peke yako, afu Mungu akutafutie watu wa aina yako. Kuna kipindi kubali kubaki peke yako ili Mungu awaondoe wale watu wa kwanza, anakutofautisha nao, alafu anaondoka. Mungu anakuletea watu sahihi kwenye maisha yako, na wakija hao watajua maumivu yako, watajua amelia, watajua amecheka, watajua yuko pamoja na wewe. Nataka nikwambie, Yesu yuko pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Hakuna kitakachokuzuia, hakuna kitakachokutesa. Wakifunga mlango huu, anafungua milango 7. Wakikufungia hapa, anakufungulia hapa. I love Jesus. Wakifunga mlango huu, Yesu ana kawaida ya kufungulia huu mlango. Amewalazimisha twende mpaka ng'ambo. Safari yetu ni kwenda ng'ambo. Mwambie jirani yako, safari yetu ni kwenda ng'ambo, kwa sababu sisi ni wasafiri.
Sisi ni wasafiri. Kama sisi ni wasafiri, sikiza kitu kimoja, sisi sio watu wa kawaida.
Mnaongea mnanichanganya.
Sisi ni wasafiri. Ndio maana wakaita Waebrania. Waebrania maana yake wasafiri. Watu wengi hawaelewi. Ibrahimu anaitwa Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu alikuwa anasafiri. Mungu akamwambia msafiri. Yaani maana ya Mwebrania ni msafiri. Ukishaitwa Mwebrania wewe unasafiri. Anasema duniani sisi ni wapitaji, wala sio mahala petu. Kwa kila mtu aliyepo hapa ni msafiri. Wewe ni msafiri. Hadi jina la Waebrania manake wasafiri, manake Wayahudi wasafiri, wapitaji kwenye dunia. Kumbe tunaiendea ng'ambo aliyotupa Mungu. Sasa ile ng'ambo ambayo ameiweka Mungu leo, maana ya kupanda level, kataa maisha yako, badilika kiufahamu. Ukitaka kupanda level, kuna watu wa level ya chini, achana nao kwa jina la Yesu. Wenye maneno mengi, achana nao kwa jina la Yesu. Waimbaji wenzio wazinzi wazinzi, achana nao.
Huwezi ukainuka kama unatembea na level zile zile. Wewe unajua kabisa huyu anaimba huku mzinzi,
Bado unamkumbatia, maana level zake kuna mara zinaisha. Lakini mwenye level ya mbali, ya kwenda mbali,
anajilinda.
Akishajilinda anajilinda. Biblia inasema mwenye matumaini haya hujitakasa, tena hujilinda. Maanake ili ujue level yako, ili tujue ulichobeba ndani, tunaangalia anajilindaje na dhambi, anakwepaje dhambi. Sio ho nimeanguka, ho nimeanguka, ho nimeanguka. Utasikia wengine ni ubinadamu wote. Hakuna cha ubinadamu ukiwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako anabahamisha level. Kuna mtu mmoja anahama level hapa kwa jina la Yesu. Hama level kwa jina la Yesu.
Nikuulize kitu. Zile restaurant kubwa zile, ile migahawa mikubwa, umaioni na watu wengi? Umaioni na watu wengi? Lakini hoteli za kawaida kawaida hizi wanajazana, si ndivyo? Sasa usiangalie unapokuwa na watu wachache, kwa sababu wewe ni mgahawa mkubwa, ni hoteli kubwa.
Kwa lazima waje wa maana tu, watakao kuletea dola, watakao kuletea dhahabu, watakao kuletea utajiri, watakao kuletea fedha. Sio wana lundo la marafiki wamebeba hao 200 200, achana nao. Kuna watu watano Mungu atakuletea, ila wamebeba viwango vya dola. Wapokee leo kwa jina la Yesu, wapokee kwa jina la Yesu. Ibrahimu alipokea watu watatu, lakini wamembeba Isaka. Kuna mtu namtangazia level pia hapa. Kuna mtu namtangazia level zinabadilika hapa. Yesu akawaambia tuvuke mpaka ng'ambo, vukeni mpaka ng'ambo. Chombo kikapigwa, mawimbi yakanyamaza. Petro akasema kama ni wewe niruhusu nikufuate, kama ni Yesu tumfuate kibiashara, tumfuate kibiashara, tumfuate kimaisha. Wakikupinga endelea mbele kwa jina la Yesu, wakikukataa endelea mbele kwa jina la Yesu.
Mwambie jirani yako, ni hoteli kubwa hazinaga watu wengi. Mtikishe, piga begani, mwambie hoteli kubwa hazinaga watu wengi. Mwambie Biblia inasema ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe.
Uwe na marafiki hata wawili tu ambao ukilia wanalia, ukicheka wanakuelewa, ukisema nini wanakwambia songa mbele, tuko pamoja na wewe. Sijui yuko wapi anayenielewa hapa, nami naitangazia Tanzania. Tanzania mpya inakuja kwa jina la Yesu. Tanzania mpya inakuja kwa jina la Yesu. Tanzania inakuja. Tanzania ambayo haina watekaji inakuja. Tanzania inakuja mpya kwa jina la Yesu. Tanzania mpya inakuja kwa jina la Yesu.
Hoteli kubwa wanaingiaga watu
wakubwa. Hoteli kubwa wanaingiaga watu wakubwa. Huwezi kumkuta mwenye 2000 anasema nimekuja na mimi kula kwenye hoteli kubwa. Kwa hiyo wewe ni hoteli kubwa, Lazima ukutane na watu wakubwa. Level zako ziinuke leo kwa jina la Yesu. Hakuna mizimu ya ukoo wala majirani wachawi. Ninakutamkia kwa jina la Yesu. Pita mwaka 2025 katika level zako. Wale wenye level za juu waseme amina kwa jina la Yesu. Sema napita, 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 napita. Level hizi hazihitaji kujadiliana na watu. Juzi nimetangaza hapa, tuko na kongamano Jumatano na Alhamisi. Hapa nimetangaza jamani, visukari wote na vishusha 5 na wote vimeshuka 5. Amekuja hata yule, amekuja hata babake vai yule, vai mtu aniko yule. Amekuja naye anashangaa asubuhi, baba kisukari kilikuwa 30. Nilipotoka tu hapa naenda eti kupima, nashangaa kiko 5. Nasema sema amina kwa jina la Yesu. Kuna kipindi hata ukipima mara ya kwanza wakikwambia una HIV unalipita akeni tena, unasema kwa sababu nini? Yeye ni yule yule jana, leo, hata milele. Jana sijapona sawa, leo sijapona sawa, kesho na milele nitapona. Si wangapi wanaonielewa hapa? Kama yeye ni yule yule jana, leo, hata milele. Manake amebeba vitu vya jana, amebeba vitu vya leo, amebeba vitu vya kesho. Jana ulishindwa sawa, ulishindwa kwa sababu ya binadamu wako, hajawahi. Afu leo umeshindwa sawa, lakini kesho sitashindwa katika jina la Yesu Kristo. Sijui nani ananielewa hapa. Ameenda kupima kile kisukari toka 30, anashangaa, anarudi, amekuja asubuhi jana hapa na kesho atakuwepo Tabora. Anasema baba, kama ulivyosema iko 5 sukari, nami nalazimisha kila aliyeshika maisha yako, namlazimisha kuachia kwa jina la Yesu, akuachie. Akawalazimisha waende ng'ambo. Leo nakulazimisha uende kwenye utajiri wako. Kuna kipindi waumini walazimishe, wewe ni tajiri, wewe ni tajiri. By the name of Jesus Christ. Wewe sio masikini, wewe ni tajiri, wewe ni mshindi. Jana kweli nilishindwa, leo nitashindwa tena. Barikiwa mwanangu, na kutamkia hii neno la leo liwe ushindi kwako. Waliokuwa wanakushikilia leo ndio mwisho, in Jesus name. Nguvu ya Mungu inakuja ndani yako kama alivyokuumba Bwana. Rabo tabashika tababa rakata baba baba, mateso hayo nafuta huo mstari in Jesus name. Nafuta nakata kamba kwenye miguu yako. Walizuia huduma yako, walizuia maisha yako, walizuia kula kwako, walizuia heshima yako, waliweka aibu. Aibu naiondoa. Cheki aibu inavyoondoka, cheki aibu inavyoondoka, cheki aibu inavyoondoka. Waganga wanachanganyikiwa, aibu inaondoka, aibu inaondoka, aibu inaondoka, aibu inaondoka, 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 inaondoka. Mighty name of Jesus. Na kulazimisha mwanangu ukawe mhubiri mkubwa kama Bwana alivyosema. Wangapi wamejiandaa kupokea neema hii? Wangapi wako tayari kupokea neema hii? Si hatuchezi Bwana. Wakitupiga vita tunaendelea mbele kwa jina la Yesu. Wakikutukataa tunaendelea mbele kwa jina la Yesu. Wakisemaje tunaendelea mbele kwa jina la Yesu. Ila mzinzi utakiwe, acha uzinzi, acha dhambi. Waimbaji wazinzi, acheni uzinzi. Yesu anakuja. Jesus is coming soon. Acha uzinzi, Yesu anakuja. Wahubiri waongo, acheni uongo. Mliobeba maneno ya uzushi, mliobeba visa ambavyo havina maana. Tunaiendea mbingu za watakatifu, tunaiendea mbingu ya Yesu. Hakuna kuingia na rushwa. Itakayotuingiza ni damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo iliyobeba ushindi, iliyobeba uzima. Hiyo damu ndio itatuingiza. Hautaingia kwa ukubwa wa dini yako, hautaingia kwa uaskofu wako, hautaingia kwa kulikuwa na watu wengi, hautaingia kwa sababu ulikuwa na waimbaji wanaozidi umewaacha. Ninayo neema nikwambie, pale mbinguni tutaingia tuliolazimishwa kwenda mpaka ng'ambo. Wanangu, twende mpaka ng'ambo. Wakikupiga vita twende ng'ambo, wakikukataa twende ng'ambo, wakikupinga twende ng'ambo, wakisemaje twende mpaka ng'ambo. Leo nakulazimisha, hujanielewa? Leo nakulazimisha, leo nakulazimisha. Kama Yesu aliwalazimisha wanafunzi wake waende ng'ambo. Leo nakulazimisha upate pesa. Tusipopenda. Leo nakulazimisha uwe mzima. Hata kama ulikuwa una imani. Leo nakulazimisha by the name of Jesus. Pokea hii neema mpya in Jesus name. Pokea hii neema kwa jina la Yesu. Na kugusa kwenye kongosho la sukari.
Naishusha mpaka 5 leo. Hiyo hiyo. Na atatetemeka kupita kawaida. Hiyo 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 hiyo.
Kuwa na Yesu ni kwenda ng'ambo. Ibrahimu ni msafiri. Ninayo maandiko mengi ningewaonyesha. Ibrahimu ni msafiri. Ndio maana kila kienda wakamwambia Ibrahimu msafiri. Sisi si ni wasafiri bwana. Hatuwezi kukaa na magonjwa ya hii dunia. Wa hii dunia wakae na magonjwa, wakae na mateso, lakini sio msafiri. Hajanielewa mtu mmoja hapa. Natangaza katika jina la Yesu, twende mpaka ng'ambo. Wakikupinga twende mpaka ng'ambo. Wengine uelewani nao kwa sababu wewe unaenda ng'ambo, wao wanaishia hapa.
Usiongozane na mtu ambaye asafiri ukiwa unapanda ndege. Ndege itakuacha. Kuna watu waliahirisha safari. Kuna makanisa waliahirisha safari.
Waliacha.
Usimwache mama, kuna nguvu inamfuata ya Yesu. Inazidi ndani yake hata kutembea atachemka. Hiyo inashuka. Kalisha pepo hapo.
Lazima tufike kama kanisa, tufike. Tukiambia swali shuka shuka. Sasa haitaeleweka. Naomba niwaambie ukweli, haitaeleweka kama walevi, kama wazinzi nao wanaishi na sukari na sisi tunaishi na kisukari. Haiwezekani. Ulikosea ukiwa duniani ukapata ukimwi au ukajichanja na wembe. Ukimwi ukifika kwa Yesu, ndio maana ile Filipi 2:9 anasema kamkirimia jina lipitalo majina yote. Sasa kwani uende kuishi na magonjwa? Kwani uende kuishi na kansa? Afu kupona tulipona zamani. Msalabani tulishapona. Afu alichinjwa kabla misingi ya ulimwengu kuwepo. Alichinjwa kwa ajili yako. Ilikuwa mission ya Mungu. Mungu alijua kabisa Adamu atakosea, Yesu atauawa. Ndio Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo sisi tulipona tangu zamani. Akawaambia wanafunzi wake, twende mpaka ng'ambo. Imefika kipindi cha kwenda ng'ambo. Lazima tufike wakati. Hapana, Yesu wetu anaishi, Yesu wetu anaweza. Lazima tufike. Tuikatae dunia.
Sisi ni wasafiri.
Naomba nikwambie kitu. Duniani tunapita. Yaani anayependa atapita, asiyependa atapita, muuaji atapita, asiyemuuaji atapita, ila ngoma utaenda wapi baada ya kifo? Hata wanaoteka watu, wanaua watu, watapita. Kwa sababu unaua mwenzio leo, hapo hujui baada ya siku moja nini kitakachotokea. Kwa kila mtu angejua, angetenda mema. Mema yatambeba. Biblia inasema matendo ya mtu yataambatana naye huyo mtu. Kumbe matendo yanatutangulia mbele. Kila unachokifanya kinasimama mbele. Kama ulipanda uongo juu ya ndugu yako, ule uongo utasimama mbele yako. Sasa leo lazima tupande viwango. Ili uyaone yaliyo chini, lazima ukubali kupanda viwango. Yesu alipanda mlimani ili aone chombo kinapopigwa.
Sema leo na kulazimisha ukawe kama mbingu inavyotaka kwa jina la Yesu. Na ukiwa kama mbingu, maana ukitafuta Yesu duniani watamwona kwako kwa jina la Yesu.
Sisi sio kuishi na magonjwa. Yeye ni yeye yule jana leo hata milele, si ndivyo? Ni yeye yule jana leo hata milele. Ni yeye yule jana leo hata milele. Ni yeye yule jana leo hata milele. Wangapi wako tayari?
Jana alikuwa ni yeye, leo ni yeye, okay, kesho ni yeye. Kweli kile ulichoshindwa ushindwe jana, leo na kesho, ushindwe kweli.
Wangapi wako tayari kushinda chochote? Mshangilie Bwana. Nasema mshangilie Bwana.
Kubali kukaa na Yesu kwenye viwango, nenda viwango, kuanzia kuongea kwako, kusema kwako, kuishi kwako, panda viwango juu. Ukipanda viwango, Mungu atainua viwango vyako.
Kuna mtu unamtamkia leo viwango vyake vinyanyuke kwa jina la Yesu. Wana wa Israeli hata wa kipindi cha kuzaa, wakati wanazaa, wanafika kipindi cha kuzaa wana wa Israeli wakifika wanataka kuzaa, kuna watu wameandaa kuua, wanashangaa wamezaa mapema.
Hiyo ndio kanuni ya mbingu. Wachawi wakija kwenye nyumba yako ili kuharibu, wanashangaa kile ambacho itakiwa waharibu, wanashangaa kimetokeza katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo ndio nguvu ya Mungu aliye hai. Hiyo ndio nguvu ya Mungu aliye hai.
Mtu mmoja sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Narudia tena, sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu.
Leo tunawalazimisha wachawi kwa jina la Yesu. Leo nawalazimisha wachawi kwa jina la Yesu. Leo nawalazimisha achie maisha yako. Nawalazimisha achie maisha yako. Kila adui yako achie maisha yako. Achie njia zako. Njia zetu zina Bwana. Wangapi wanasema haya?
Haleluya. Nasema haleluya. Haleluya kanisa la Bwana. Nasema haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Narudia tena haleluya. Ngoja kuna kitu nikupe hapa. Ngoja kuna kitu nikupe hapa. Nikupe hapa. Kuna kitu nakupa. Mathayo 20. Mathayo 20. Mathayo 20 29. Mathayo 20 29.
Hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata. Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia. Waliposikia kwamba ni Yesu anapita, walipaza sauti yake wakisema, turehemu Bwana. Pointi ya msingi hapa, Yesu anapoingia Yeriko wala hawakuponywa. Anapotoka Yeriko wakaponywa. Umeingia mwaka huu hujafanikiwa, unapomaliza
mwaka utafanikiwa kwa jina la Yesu. Utafanikiwa kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina. Kabla mwezi wa 12 kuna mambo yatokee kwenye maisha yako. Yatatokea kwa jina la Yesu. Hakuna uchawi wala uganga. Anaingia Yesu Yeriko, wapo vipofu hawakupona, lakini anapotoka barikiwa, anapotoka walipona. Nami nasema lile lililokushinda jasho utaliweza kwa jina la Yesu. Kesho utalishinda kwa jina la Yesu. Wangapi wamejiandaa kushinda kwa jina la Yesu? Aliyejiandaa kushinda kwa jina la Yesu ainuke aseme amina kwa jina la Yesu. Nalazimisha kilichokushinda kitakuachia leo kwa jina la Yesu. Gonga na watu saba, waambie lililonishinda jana leo naliweza kwa jina la Yesu. Gonga na watu saba. Lile ambalo lilikushinda jana, maana leo naliweza. Wakati Yesu anaingia Yeriko hakuponya viwete.
Anapotoka vipofu akapona. Nasema na wewe wakati wa kutoka mwezi wa 10 wa 11 utatoka na ushindi katika jina la Yesu. Usianze kuhuzunika kwa sababu eti umeingia mwaka hujapata milioni 300. Unapotoka napo kuna muujiza wako. Sikia nitabiri namna hii, nikupe ufunuo hapa. Anasema utukufu wa nyumba ya mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Yesu ameingia Yeriko, hawajapokea uzima. Anapotoka vipofu wawili wakaona. Nami nasema katika jina la Yesu, mwaka jana ukuona kitu, mwaka huu unapotoka, mwaka unageuka na fedha yako, mwaka unageuka na utajiri wako, mwaka unageuka na ushindi wako. Wanaosema amina waseme amina kwa jina la Yesu, kwa sababu mwaka huu utageuka na ushindi wako. Kama hukupona jana, leo ipo. Kama hujapona leo, kesho ipo. Hakuna wa kututisha. Mungu wetu yeye ni yeye yule jana, leo, hata milele. Nasema leo nabarikiwa, kesho nabarikiwa, kesho kutwa atabarikiwa na forever. Anayeamini asimame aseme amina kwa jina la Yesu.
Haleluya. Kuna mwanangu mmoja hapa alishuhudiaga, mnamkumbuka? Akashuhudia kabisa, jamani, namshukuru Mungu nimeshinda kesi pale mahakamani. Wale benki wakaenda kumfungulia kesi nyingine. Wakaenda kumfungulia kesi nyingine. Wakakata rufaa. Nikamwambia mwanangu, tulichokishinda kinaweza kikaishi tena.
Ameenda, wameenda, ameenda, ameenda. Kufika jana anatangazwa bado yeye ni mshindi kwa jina la Yesu. Kama mwaka jana ulishindwa, mwaka huu utashinda katika jina la Yesu. Kwa Yesu hakuna kushindwa. Yoyote muombaji ni mshindi kwa jina la Yesu. Jana anasema Baba, nimeshinda vita. Naambia ushindi ni halali yetu mwanangu. Wanaoenda kumiliki by power by force wasimame waseme amina kwa jina la Yesu.
Hii dunia tunaishi kama wapitaji. Na kweli si ni wapitaji. Lakini lazima tupite, hata vitu vinavyopita vipitie kwetu, si ndivyo? Nyumba nzuri pitie kwetu. Wanasema magari na nyumba vyote vitapita, lakini vinapopita vipitie kwetu, si ndivyo? Mwambie mwenzio hata vikipita vipitie kwangu.
Kama kuna ubunge unapita, kuna udiwani unapita, upitie kwako kwa jina la Yesu.
Sasa hatuwezi kushindwa. Wangapi wako tayari, hawako tayari kushinda?
Yesu anaingia Yeriko, hakupona yoyote yule. Watu wakawa kimya, wakadhani labda sio mponyaji, wakadhani labda sio mponyaji. Ila anapotoka Yeriko, vipofu wawili akakutana nao pale. Yesu turehemu, mnataka nini? Tunataka kuona. Akasema anzeni kuona. Nami nasema anza kuona kwa jina la Yesu. Anza kuona kwa jina la Yesu. Hakuna kuzuia hata mara moja. Aliyeokoka na Mungu aliye hai. Kibiashara hakuna irizi, hakuna uchawi, hakuna chochote.
Kumbuka Yesu alipotoka ndipo alipoponya viwete. Kuna mlango Yesu akasema kila jaribu lina mlango wa kufanyaje? Wa kutokea. Shida ni mlango patikane. Wakati unaingia walifunga mlango, wakati wa kutoka mlango unafunguliwa kwa jina la Yesu. Sijui nani ananielewa hapa, kuliko wale wavivu wa ibada, haiwezekani. Na ukijua wewe una irizi, una mganga, piga maombi, usimfuate ambaye ombi. Wenda na mganga wake, wenda na mchawi wake, wenda na masababu yake ya giza. Ndio maana maombi yanatuamulia. Maombi alimwamulia Danieli, wamemuingiza kwenye tundu la simba, simba kafungwa makana, nami nafungwa makana ya umaskini. Nakamata ule umaskini wako, nakamata mateso yako kwa damu ya Bwana Kondoo. Kila jirani mchawi nafunga kinywa chake, nafunga kinywa chake. Anayenielewa sema amina.
Aliyekuwa anakutesa anafunga kinywa chake hivi. Danieli alipona, aliingia kuomba kwa siku mara tatu. Akasema hii issue sio mchezo. Wamekuambia kabisa hospitalini wewe una kisukari, wewe una kansa, wewe una ukimwi. Unaomba maombi ya dakika 2 unapiga miayo. Baba.
Katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu.
Petro alivyoamua kumfuata Yesu, sikia ufunuo. Petro alivyoamua kumfuata Yesu, kilichompanza yeye Petro akaanza kuzama ni nini? Sikiliza. Wakati anawaambia ombeni msije mkaingia majaribuni, yeye Petro alikuwa ombi, alafu anataka atembee kwa muujiza wa mtu aliyeomba zaidi ya masaa 4. Huwezi ukatembea kwenye miujiza ya mtu hata viwete waletwe kwako.
Itakuwa hivi hivi tu.
Petro akasema kama ni wewe Yesu ni
Watakuchinja.
kwa sababu Yesu anaenda msalabani, alichofanya akaingia akapiga magoti chini,
Si ndivyo?
akaenda bowing, kneeling before God, yuko mbele za Bwana amepiga magoti na kusujudu, akasujudu, mshipa ukapasuka, ule mshipa, damu ikamwagika, ardhi pale pale, yani ikaloa damu. Kiroho, ardhi ya eneo lile ilikuwa inazuia watu wasifanikiwe. Ndio maana Yesu akafika, damu yake ikamwagika, ule mshipa, machozi ya damu yakamwagika Getsemani. Alafu baada ya hapo akaingia msalabani mwamba. Alipoingia msalabani akasema imekwisha. Kisukari chako unahangaika ni wewe tu, kwa sababu ya upumbavu wako na maelimu ya theolojia haya ambayo yanadanganya wengi. Naomba nikwambie kitu kimoja, kisukari kishaisha msalabani. Magonjwa alishaisha msalabani, mateso alishaisha msalabani. Akasema imeisha. Hakuna aliposhinda Yesu bila maombi. Unapoliona jambo liko mbele yako, inua maombi. Ukitaka kupanda ngazi, inua maombi.
Hapo wengine hawataki.
Yesu anatembea juu ya maji.
Petro akasema na mimi natembea. Kama walikuwepo akina Yakobo pale, maana kwa mnamke sana Yakobo na Yohana. Anambia wewe Petro, kielele chako hicho. Utazama. Hizo kilo ni zingine hizo.
Kwa hata wanapopiga kelele wengine wanasema nini? Nataka nikwambie, bila level rohoni huwezi ukajulikana. Hatutambulikani kwa cheo, kwamba askofu, kwamba nabii, kwamba si huduma nani. Rohoni nani una level. Pepo zikamuuliza Paulo tunafahamu na Yesu tunamjua, who are you? Wewe ni nani? Yeye ni akina nani?
Wakaanza kujikanyaga. Pepo hajauliza maswali, alimkamata wa kwanza. Hiyo kipindi wako wanavaa makanzu. Si unajua kanzu likichanika mwili hauonekani wote.
Tafuta level kwa jina la Yesu. Tunashinda kwa level za rohoni. Panda level za kiroho kwa jina la Yesu. Wangapi wako tayari kupanda level hapa? Panda level, magonjwa hayatakutesa. Panda level, kisukari cha kawaida. Panda level kwa jina la Yesu. Yesu akapanda level.
Alipokuwa anaambia turuke mpaka ng'ambo, alikuwa anaitafuta level. Mwambie mwenzako anatafuta level.
Chombo kati kati niko hapo. Kikapigwa. Kuna kipindi biashara yako
Katikati ya biashara unasema hapa naona nitaongezeka mtaji, utashangaa tu. Hata msipoitika mimi nadhani ndio hivyo hivyo. Utakuta umeenda vizuri, umeenda vizuri, umeanza kujisahau na ibada. Jumatano naambia niko kujumua Tunduma, niko kusalimia Tukuyu msiba. Yaani wewe ndugu yangu ni wa misiba tu. Hatukatai kwenda msibani. Angalia hata ndugu zetu hao wanaomba baraka. Siku moja kuna rafiki yangu alifiwa na mtoto wake.
mtoto wake wa kwanza wa pekee.
Hapo ilipofika saa 7 alituacha sisi wachungaji tumekaa kwenye msiba wake. Hapo kaambia waandalieni wali. Mtoto mwenye miaka 20 na kitu amekufa ghafla. Akaambia mimi naenda kuswali kwanza. Lakini mloko utakuta anashangaa shangaa ile. Amenikataza mume wangu ibada, ni wewe kwenda wewe. Humjui Yesu. Mume wako ataondoka siku moja na wewe utaondoka. Haleluya. Unajua kuna watu wanataka kufarijiwa.
Unajua kabisa liimbaji ni lizinzi.
Ngoja niseme hivi. Na niko live.
Zinzi kabisa, ili lihubiri ni zinzi. Unapata wapi ujasiri wewe mhubiri mzinzi? Mwimbaji mzinzi, unapata wapi ujasiri? Muumini Yesu amekufia msalabani, unapata wapi ujasiri? Eti unaenda kutoa nguo yako. Kama nilimama anavua sketi kabisa, anavua taiti, anavua chupi, anabaki kama alivyozaliwa. Eti niko kuzini. Unatoa wapi ujasiri? Janaume umevua suruali, umevua cha pili nini? Cha pili boxer, cha tatu umetoa sijui nini, afu umekaa hapo. Wengine wana tumbo liko hivi. Eti unazini, unamsaliti mke wako. Ni tumbo lako hapo kumeonyesha sasa kabinti kamtani. Liko humu, ila tumbo lina michirizi. Afu wewe una matege kidogo hivi, suruali zinakuokoa zile pana. Huko hivi amekuzoea mke wako. Anaambia Yesu, nifiche aibu ya matege ya mume wangu. Ndio hiyo siku wewe mwenyewe unajianika. Ukiheshimiwa na mbingu, na wewe heshimike kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Mbinguni hatuendi kwa sababu ya dini yako na jina zuri. Mbinguni hatuendi kwa sababu wanakusifia. Mbinguni tunaenda kwa utakatifu. Tunaenda kwa utakatifu. Tunaenda kwa kuchukia dhambi. Tunaenda kwa kukataa mabaya. Achana nao, chukua kipande hiki kakate. Laso sukaigende na wewe unapambana. Nimekwambia nichukue mimi. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Eti kijana kama wangu Erasto huyu. Wewe na tumbo hili umevua nguo sasa. Umekupa ni amana. Tufike turudi kwenye asili ya wokovu ambao ni msalaba wa Yesu. Waonekane vijana ambao hawazini, wakina mama hawazini, hamna tamaa. Wewe sio mbwa, wewe sio mbwa. Mbwa ndo inalala hata na mbwa 10 siku moja. Wewe sio mbwa. Wewe sio mbwa. Lazima tuheshimu Injili. Kama umeokoka simama na Bwana. Bwana atakutetea kwa jina la Yesu. Tumoja itika amina kwa jina la Yesu. Ukiokoka simama na Mungu. Maana Mungu amekuamini. Usitende dhambi. Hebu acheni nyie. Wokovu ni msaada. Tumeletewa msaada. Tulikuwa Misri, wana wa Israeli ndio maana wakasafiri. Waebrania wanaitwa wasafiri, wakaenda Misri kwa sababu ni wasafiri. Walipokaa pale itakiwa endelee na safari, alafu wakakaa Misri. Usikae kwenye dhambi miaka yote, hata ungeanguka tubu, simama, endelea na safari kwa jina la Yesu. Kuna mtu mwingine anaacha watoto wake nyumbani na mke wake, eti anaenda kuoa mwanamke mwingine. Kuna siku utakumbuka huyo mwanamke. Kuna siku utakumbuka. Mimi nakuahidi mbele ya madhabahu utakumbuka. Unajua kuna kipindi amekuzalia watoto wengi, unamuona kama amezeeka. Uliyemfuata kumbe amezeeka, ametoa mimba 15, ana watoto 15, hujui amezeeka kuliko huyu aliyekuzalia watoto 5. Unajua kuna vibinti vimezeeka ni vizee. Unajua kuna vibinti vinatoa mimba ni vizee. Utakuta ni kamama kama marehemu 20. Kana marehemu 20 wamekufa. Mimba ya kwanza ametoa, mimba ya pili ametoa, marehemu wa tatu. Mimba ya nne ametoa, marehemu wa nne. Alafu utakuta sijaolewa, wewe ni kama marehemu. Wanaonekana mabinti tu hivi kwenye macho ya watu. Utakuta ametoa mimba 10, ana watoto 10 wako kaburini. Kwa mbingu zinaidhinisha huyu alizikaga watoto 10, anakuja kuolewa baadaye, anataka zae, hamna mtoto. Si ulizika tayari watoto wako 10.
Vijana wanaona huyu hajaizaa ndo mzuri, nimemkwepa mwenye watoto wawili, mwenye mmoja. Bora uoe mwenye mtoto anayeonekana wakati mwingine. Kengine kana marehemu 10, watoto kamezika 10. Mwingine kalimzika alikuwa mkurugenzi wa jiji la Tanga, mwingine la Mbeya. Unapotoa mimba, wengine ni wakurugenzi, wengine ni maraisi, wengine ni nini. Unatoa mimba au kijana unaingia kupiga punyeto, masturbation. Unaua kizazi chako, umekikabidhi kwenye mikono ya miungu. Kwa kuna watu wako wanatembea barabarani, ila vizazi vyao vyote waishampa shetani. Unapotoa ile mbegu yako unaikabidhi miungu. Huwezi ukajizini bila kuwa na picha ya mtu. Kwa unaweza kuwa na marehemu 20, ila barabarani unaonekana kawaida. Marehemu, marehemu. Ni hatari sana. Tumezika vizazi vyetu ardhini, tumewazika ndugu zetu wengi. Ukatoa mimba ukaona hawakuoni. Yesu anakuona, Yesu anakutazama, anasema mbona anauza haki yake? Yakobo yule Esau aliuza haki yake kwa chakula, alimfuata Esau, akamfuata Yakobo, akamwambia nipe dengu hilo nile, akauza uhalali wake wa mzaliwa wa kwanza. Kuna watu wanauza haki yao ya kwanza kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu mume wako wa kwanza ndio itakiwa kubikiri wewe, sio ukabikiriwa na majambazi wa mtaani. Kwa pale ulimwengu wa roho umeuza haki yako ya kwanza. Leo tuimbaji twingi tunaimba, utasikia hey, hey, haleluya hosana, kana washikaji watatu kashetani kabisa, kako madhabahuni kanahangaika na macho hivi. Na kuonya kwa jina la Yesu. Injili ni uwezo wa Bwana. Injili ni uwezo wa Bwana. Injili ni uwezo wa Bwana. Injili ni badiliko. Injili ni uzima. Injili ni uzima. Injili ni uzima. Injili ni uzima. Msalaba ni uzima. Msalaba ni uzima. Mwimbaji, unatoa wapi ujasiri? Unatoa wapi ujasiri wa kwenda unajua Yesu amekuamini uko ndani yako. Unaenda kutoa sketi, unaenda kutoa suruali. Mwimbaji wa kiume, mchungaji, mwinjilisti wewe wa michongo, wewe mchungaji wa michongo, nabii wa michongo, wewe mtume wa michongo. Usichukie, niko kwenye zamu yangu. Lazima nikwambie ukweli kwa jina la Yesu. Ifike kanisa lirudi, wale wazee wetu wanaotetea injili, wakina Magembe wamesimama na Bwana, lazima tusimame nao kwa jina la Yesu. Maana wamebeba uweza wa Bwana, wanakataa dhambi hadi uzeeni. Hakuna, hakuna roho ya ndani ya Isaki unaozeeka ni mwili. Biblia inaniambia Musa alikuwa na miaka 120, nguvu zake hazijaisha za mwili, macho yake hayajapofuka, miaka 120. Hata mwili uchoke, angalia kila mzee Magembe bado ananyosha injili, wananyosha kweli ya Mungu. Na siku zote wanaosema kweli wanapingwa, hawatakiwi. Ila yule ambaye anasifia anaambia wamefanya vizuri, panahitaji hekima. Kuna mahala neno la Mungu linahitaji liende kama lilivyo kwa jina la Yesu. Neno la Mungu limuonye, limgeuze. Anayenielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kanisa tuliokoka, simameni na Mungu. Yesu anakuja. Hata wakiwapiga vita, simama na Yesu. Wengine wanagoma, bora tumuite Nabii Trump kuliko manabii wa Tanzania eti. Mapungufu yake mengine Trump tuyaweke pembeni, kwa sababu ndiye aliyeingia duniani. Amesema kuanzia leo Marekani hakuna ndoa ya jinsia moja. Haipo, haipo. Hiyo ndo biblical, haipo. Lakini utakuta wachungaji wote wamenyamaza. Kametokeza na rais ka Burkina Faso kale. Kanasema hivi, Afrika tunaweza kuishi sisi kama sisi bila kutegemea wazungu. Anayetegemea msaada ni mtumwa wao, yule anayempa msaada.
Unaweza kumpa heshima hata mahali ambapo sio pa heshima. Trump.
Yaani bora tumuite yule nabii Trump kuliko manabii wengine wa Tanzania.
Unajiita nabii unaendaje guest? Unajiita mchungaji unaendaje guest? Unaita askofu unaendaje guest? Unashindwaje kusamehe? Unashindwaje kusamehe wenzio? Maaskofu wenzio, wachungaji wenzio. Mchungaji na mchungaji hawaelewani. Wamekaa different kabisa. Hapo anasema tunaenda mbinguni tunamhubiri Yesu. Ni matumbo yenu, ni njaa yenu. Maanake Yesu anakuja kumlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake. Lazima turudi kwenye msingi wa Injili. Yesu anakuja.
Mtu mmoja sema mimi. Bwana shangae tuwe nabii kama mtumishi wa Mungu kama Magembe.
Anasimamia anachokiamini kwenye Biblia, lakini watu wengine wanasimama wanasema huyu mzee amepotea. Anapoteaje? Mtu ambaye anasema jamani, lazima turudi kwenye misingi ya Mungu aliye hai. Anayekurekebisha ni mzuri kuliko anayekusifia. Mwambie jirani yako, kwepa mtu anayekusifia. Mwambie mpende mtu anayekukosoa. Manake nikuambia mwanangu, acha uzinzi, kuna kesho na kesho kutwa utapata ukimwi, wazazi wako watapata tabu. Vifo leo wanakufa vijana wadogo, vijana wadogo. Biblia inasema wanakufa ingali ni vijana, tena wanafia maovuni. Leo naibadilisha hali ya hewa kwa damu ya Yesu. Nalazimisha maisha yako yawe kama Yesu anavyotaka kwa jina la Yesu. Maisha yako yabadilike. Wakikupinga endelea mbele kwa jina la Yesu. Kwenye vitu hakuna uzima, kwenye chakula hakuna uzima, kwenye neno la Bwana kuna utajiri, kwenye neno la Bwana kuna ushindi, kwenye neno la Bwana kuna uzima. Injili, muujiza mkubwa ni kumbadilisha mzinzi akawa mtakatifu.
Huo ndio muujiza. Hivi vingine viwete, yani hili ni agizo. Viwete, si ukimwi, takataka zinatoka tu.
Yesu akamwambia twende mpaka ng'ambo. Adui akazuia katikati. Leo mwanangu, tutaenda ng'ambo ya mafanikio yako, tutaenda ng'ambo. Ili neno haya limtangulie mtu mmoja aliyeingia hapa. Kamata network za ng'ambo kwa jina la Yesu. Kamata network za ng'ambo, pokea hiyo network kwa jina la Yesu. Hakuna kuzuia njiani. Washindi waseme amina. Kamata watu saba, mwambie usinitazame leo, nitazame kesho yangu, nitazame kesho yangu. Mwambie ukitaka kunijua mimi, nitazame kesho, sio leo. Wokovu tuliopata sisi, ili gari tulilopanda ni uhakika wa safari. Lina matairi mapya, lina steering mpya, injini mpya, bodi mpya, dereva mpya. Sema amina kwa jina la Yesu. Wangapi wanasema amina hapa kwa jina la Yesu? Sema amina kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, achana na mambo ya zamani, twende na kweli ya Mungu kwa jina la Yesu.
Haleluya. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema Baba katika jina la Yesu. Sema Baba katika jina la Yesu. Ninaamini neno lako ni kweli. Naamini neno lako ni ushindi. Okay, sikia. Yaani pepo sio issue ya kukaa hapa. Funika macho. Pepo hawezi kukaa. Pepo jini aliandaa siku ya kuzaa bado wanapigana. Wanasema huyu siku kuna mwanamke.
Wasema anapozaa tu tutatangulia, tutawaingia manesi. Uliyekaa kwenye mshono,
Mimba ilitunga nje ya kwanza itatunga ndani. Tena mapacha ninapoongea hapa naona anafunguliwa. Naona anafunguliwa. Anafunguliwa. Anafunguliwa.
Haya pepo toka kwa Chini soka. Hey, uliyekamata umesema hatazaa huyu, hatazaa huyu, utaharibu maisha yake. Na kuagiza kwa mamlaka na neema nilionayo, ilo tumbo nalifungua mara saba katika jina Yesu, mara saba katika jina Yesu. Wewe, wewe, wewe,
Toka, fanya haraka, piga kiondoka. Fanya haraka, hatukai na mapepo hapa. Fanya haraka, lete mbele, lete mbele. Kuna wengine nao wanafunika macho, nyinyi mnaoshangaa. Mungu apite hapa, apite, apite ndani yako. Naondoa kila madhara yaliyo mbele yako, kila madhara yaliyo mbele yako, kila madhara, kila ukuta, kila ukuta leo unaondoka. Huo ukuta umeteseka kwenye teso kwa miaka mingi.
Twende mpaka ng'ambo kwa jina Yesu. Wale ambao itakiwa wawe ng'ambo wameshikiliwa, leo naachilia ule moto, moto wa damu ya Yesu. Wanaachia watoto wako, wanaachia hatua zako, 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 wanaachia hatua zako. Yuko wapi mwingine? Wanaachia hatua zako. Aliyeshikwa mshono kwenye mshono, ni binti mdogo tu, wameshika mshono wake. Kamata na kimbia huyo, kamata na kimbia che, kamata na kimbia che. Wanaachia roho, wanaachia roho. Leo wanaachia, leo wanaachia, leo wanaachia, leo wanaachia, leo wanaachia.
Shetani anakulazimisha, achia maisha yake, achia biashara zake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake,
Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia, achia.
Nakuagiza kisukari, kisukari wiki la kukishusha hadi 5. Kisukari shuka chini mpaka 5, shuka chini mpaka 5, shuka chini mpaka 5, shuka chini mpaka 5, shuka chini mpaka 5. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukipima mara ya kwanza isiwe mwisho wako. Pima mara ya pili, pima mara ya tatu, pima mara ya nne, na ukimwamini Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu ya Mungu inashuka, inashuka. Jesus. Inua mikono yako juu.
Wewe pepo kuzimu, achia huyu mwana wa Mungu kwa jina Yesu. Achia huyu kwa jina Yesu. Wewe pepo unayemtesa, toka kwa jina la Yesu. Toka kansa, toka sukari, toka ukimwi.
Hama, hama. Moja, hama. Mbili, hama. Uliyekamata utu wake, uliyekamata thamani yake, uliyekamata uwezo wake wa kufanikiwa, uliyekamata anahangaika,
toka kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu, sema Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema naomba unisamehe Bwana. Naombea watu wanajiweka mikono usoni.
Ulijuaje kama kimekaa kwenye mshono?
Una akili. Roho Mtakatifu kazi yake nini? Una akili wewe mchawi.
Inua mikono yako juu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema nimevuka ng'ambo yangu. Simama sasa kwa damu ya Yesu. Navuka leo, navuka ng'ambo. Omba kila mtu. Simama sasa, omba sasa, omba sasa. Vuka ng'ambo, vuka, tembea, vuka ng'ambo, ng'ambo yako. Vuka ng'ambo, vuka ng'ambo kwa damu ya Yesu. Vuka ng'ambo, vuka ng'ambo, vuka ng'ambo, vuka ng'ambo kwa damu ya Yesu. Vuka ng'ambo, vuka ng'ambo, vuka ng'ambo, vuka ng'ambo. Saidia kushika. Vuka ng'ambo, mweke beke. Vuka ng'ambo, vuka ng'ambo, vuka ng'ambo, vuka ng'ambo, vuka ng'ambo, vuka ng'ambo kwa damu ya Yesu. Vuka ng'ambo kwa jina Yesu. Vuka ng'ambo, tunavuka ng'ambo, tunavuka ng'ambo, tunavuka ng'ambo kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu.
Mbona mnakuwa wachovu?
Sema kwa damu ya Yesu. Sema navuka mateso. Sema hakuna mateso, hakuna mauti. Kuanzia leo, wewe mauti, toka, achia.
Naona wale wanakimbia kule nje kule, muwe makini. Ninaufuta mstari wote waliokuwekea kwamba usivuke. Inua mikono juu. Uliyekaa sehemu moja kwa muda mrefu,
Futa mstari waliokuwekea, usikae, usifanikiwe. Nimeona kwako mke wa Isaka, kuna mstari mliwekewa na mume wako wote, ili muwe watu wa kuhangaika. Ninaufuta nikiwa madhabahuni, nafuta juu yako, nafuta wale mapepo waliokushikilia, nafuta mashetani, nafuta majini, nafuta kwa damu ya Yesu. Chukue, chukue, chukue. Na wewe walikuwekea mstari, wewe Shemas unayemshika, wote mmeshikana, walikuwekea mstari kwamba uteseke maisha yako. Sasa nafuta, kaa nyuma yao, kaa nyuma yao. Ninaufuta huo mstari, huo mstari wa mateso, huo mstari wa mateso. Ah, tayari hiyo nguvu inawadaka, nguvu ya Yesu inawadaka. Wanafunguliwa leo, unafunguliwa leo, unafunguliwa leo, unafunguliwa leo, unafunguliwa leo. Tayari pale nyuma, pale nyuma, pale nyuma, pale Yunesia walipokushika, walipokushika. Leo unatoka mwanangu, unatoka mwanangu, unatoka mwanangu. Wanakuachia, wanakuachia, walete mbele yao, walete mbele yao, walete mbele yao, walete mbele yao, lete mbele, lete mbele, lete mbele, wafunguliwa, lete mbele, beba, beba leo, beba leo, beba leo, beba leo, beba leo. Wabebaji beba sasa, beba wewe, beba, lete. Wanaachia leo, wanaachia leo, in Jesus name, wanaachia leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Msitari umeisha, msitari umeisha, msitari umeisha. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema navuka mstari. Sema navuka mstari wa kiroho kwa damu ya Yesu Kristo. Vuka kwa kutembea, vuka, vuka, vuka. Huku ukipaza sauti yako, vuka, vuka kwa imani, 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 vuka kwa imani. Kwa jina la Yesu, vuka, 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 tembea, tembea, vuka, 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 vuka. Katibu, fanya kazi, wale waliokaa unawainua. Waliokaa maana wamezuiliwa wasivuke mistari, unawainua. Vuka, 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 vuka kwa jina Yesu, vuka, vuka kwa damu Yesu, vuka, vuka kwa jina Yesu, vuka, vuka kwa jina Yesu, vuka, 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 vuka. Mvushe, mtembeze. Mwingine amemshika hawezi kutembea. Vuka, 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 muinue, mtembeze, utaona anavyokimbia. Vuka, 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 ule mstari waliochora. Vuka, vuka, bebeni sasa. Vuka, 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 vuka kwa jina Yesu, vuka. Wanaachia leo, wanaachia leo, wanaachia leo, wanaachia. Beba huyo, lete. Wanaachia leo, wanaachia leo, wanaachia leo. Tembeza yote yule, ukimwona amekaa, beba, tembeza. Vuka kwa jina Yesu, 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 vuka kwa Yesu, vuka, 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 vuka. Mtembezeni huyu chini, mtembezeni chini, mwinueni. Avuka, vuka, vuka. Akivuka atatembea. Vuka, mwinue juu. Vuka kwa jina Yesu, vuka, vuka kwa Yesu, vuka, vuka kwa Yesu, vuka. Sikia sauti, mnanong'oneza. Saidia, msimamishe huyo. Mbona leo hamjafunga, mmeshindwa kumbeba? Acha kucheka. Sema Baba, katika jina la Yesu, nimefunguliwa leo. Sema nimefunguliwa leo. Sema nimefunguliwa leo. Haya, mwinue juu, mwinue juu, mwinue juu, mwinue juu. Inua mikono yako juu. Anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu. Paza sauti yako, paza sauti yako. Mwambie Mungu asante, nimepokea majibu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Asante Bwana, asante Bwana, huko mnatembea. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Wewe binti, nakufungua, muangalie usoni. Nakufungua leo. Kila aliyekushikilia, kila aliyeahidi mauti juu yako, nakata hizo kamba, nakata hizo kamba, nakata hizo kamba, nakata hizo kamba, nakata hizo kamba. Tayari zinakatika, zinakatika leo, zinakatika leo, zinakatika leo, zinakatika leo, zinakatika leo, zinakatika, zinakatika kwa damu ya Yesu. Amen. Mwacheni. Ameshafunguliwa. Mshangilie Bwana basi, mshangilie Bwana. Naona mmepoa, mshangilie Bwana, tunamaliza ibada. Kama kuna mtu yuko tayari kuanza maisha mapya na Yesu, njoo mbele.
Watunze kwa jina la Yesu. Pepo uliyekuwa umemshikilia, pepo uliyekuwa umemshikilia, toka. Toka, uso wako ameshatubu.
Toka kwa jina Yesu.
Haya, hama. Hama. Uwe pepo la ulevi, uwe pepo la pombe, pepo la bangi, pepo la sigara, pepo la wanawake.
Toka kwa jina la Yesu. Hama kwa jina la Yesu.
Pokea uzima katika jina la Yesu. Uhame. Shika mkono wangu. Shika mkono wangu, shika mkono wangu. Jesus, kuna nguvu inakuingia. Kila walipokuwa wamekufunga wanakuachia. Hiyo tayari inaingia ndani yako. Amen. Sema asante Yesu. Haya, wewe pepo, pepo nakuagiza toka. Toka, mwachie. Toka, mwachie.
Toka, achia.
Toka, toka. Amen. Haya, huyo hapo. Mshangilie Yesu, tayari amepona. Ila kuokoka ni msaada wako. Dini haina msaada. Niwaambie tu ukweli. Wokovu ni